Mtazamaji, asante kwa kujiunga nasi katika wiki hii ndani ya Umoja wa Mataifa kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Mimi ni Joseph Msami. Wiki hii tunamulika ziara ya balozi mwema wa shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi UNHCR Angelina Jolie huko nchini Iraq. Lakini pia tutakuletea miaka 70 ya kumbukizi ya mauaji ya Holocaust. Kukusimulia huyu hapa Priscilla Lecomte.
Hello. Nice to meet you. How old are you? You're 10 and you?
Wahenga wanasema penye kukata tamaa nuru huibuka, ambapo mjumbe maalum wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Angelina Jolie amekaribishwa kwa ukarimu alipotembelea kambi ya wakimbizi wa ndani nchini Iraq. Hapa katika kambi ya Hanke karibu ya Dohuk, Iraq, watu 20,000 wa jamii ya Wayazidi wanaokumbwa na mateso wanahaha kuweza kuishi.
Children whose parents were murdered and are now here unaccompanied, a 19-year-old working as the sole provider for his 7 siblings.
Kuna watoto hapa ambao wazazi wao wameuawa, wamebaki bila ulinzi wowote. Mvulana mmoja wa miaka 19 anafanya kazi ili alee wadogo zake 7.
I've met mothers whose children have been kidnapped by ISIS.
Nimekutana pia na wakina mama ambao watoto wao wametekwa nyara na ISIL.
As a parent, I cannot imagine a greater horror.
Nikiwa mzazi, siwezi kufikiria balaa kubwa zaidi.
Mapigano yakizidi katika ukanda huo, watu milioni 3.3 wamekimbia makwao nchini Iraq, takriban 330,000 wakiishi kwenye mahema duni.
UNHCR received only half of the funding it needed in 2014 for programs in Iraq and Syria, and is extremely concerned at the slow pace of pledges for this year.
UNHCR imepokea nusu tu ya fedha zilizohitajika mwaka 2014 kwa ajili ya miradi nchini Iraq na Syria, na ina wasiwasi sana kuhusu ufadhili kwa mwaka huu.
Without more assistance, the situation is unsustainable.
Bila usaidizi zaidi, hali siyo endelevu.
Manusura wa mauaji ya Holocaust, maveteran wa vita vikuu vya pili vya dunia, wajumbe na maafisa wa Umoja Mataifa wote wamekusanyika kwenye makao makuu ya Umoja Mataifa kukumbuka kukombolewa kwa kambi ya mateso ya Auschwitz Birkenau mwaka 1945 kulikofanywa na majeshi ya washirika. Katibu Mkuu Ban Ki-moon alitembelea kambi hii ya Auschwitz Birkenau mwaka 2013 na sasa anatoa wito kwa jamii ya kimataifa kuwa macho dhidi ya donda la ukosefu wa kuvumiliana.
We have not yet found the antidote to the poison that led to genocide 70 years ago.
Hatujapata tiba ya sumu iliyosababisha mauaji ya halaiki ya miaka 70 iliyopita.
And we remember what was lost in the past, and as we recognize the perils of the present, we know what we must do, and we know what we must do it together.
Tunapokumbuka kilichopotea zamani na tunapotambua vitisho vya sasa, tunafahamu tunachopaswa kufanya na ni lazima tufanye kwa pamoja.
Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limezindua ombi kubwa zaidi ya dola bilioni 3.1 kusaidia watoto walio hatarini duniani kote. Kiasi hicho ni dola bilioni 1 zaidi ikilinganishwa na ombi la mwaka jana.
$100 million, and almost a third of the appeal is to respond to the crisis in Syria and the neighboring countries.
Dola milioni 9 ambazo ni karibu theluthi moja ya fedha zote ni kwa ajili ya mzozo wa Syria na nchi jirani. Jambo la pili, tumeona wigo wa mlipuko wa magonjwa umeongezeka na dola zipatazo milioni 500 ni kwa ajili ya kushughulikia janga la Ebola.
The second thing we've seen is that there's been an expansion of disease outbreak, and about $500 million of this appeal is responding to the Ebola crisis.
Mizozo imesalia sababu kubwa ya ukimbizi na majanga ya kibinadamu. Ukraine na Nigeria zinahitaji karibu dola milioni 60, ilhali mizozo mingine iliyosahaulika na haipatiwi fedha za kutosha kama vile Afghanistan, eneo linalokaliwa la Palestina na Niger nayo yamelengwa kwenye ombi hilo.
1 in 10 children around the world, 30 million, currently live in countries and areas that are affected by armed conflicts, and children are increasingly targets of war.
Mtoto mmoja kati ya 10 duniani kote, yaani watoto milioni 230 wanaishi kwenye nchi au maeneo yenye mizozo, na watoto wanazidi kuwa walengwa kwenye vita.
Ombi hilo linasaka kufikia watoto walioko hatarini katika nchi 71 duniani zilizochaguliwa kwa sababu ya misingi ya wigo mpana wa majanga ya kibinadamu na udharura wao wa mahitaji.
Asante kwa kuungana nasi katika wiki hii ndani ya Umoja wa Mataifa. Kumbuka mtazamaji, matangazo haya pia yanapatikana katika Facebook UN Radio Kiswahili na katika Twitter @RedioyaUM. Mimi ni Joseph Msami, hadi wakati mwingine, asante.